Nyingine, mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano, mwanadiplomasia mkubwa, mpenda amani, mtu anayetaka kila mtu aishi katika mazingira yake, naye anapenda haki. Ndio maana ndugu zanguni, sikuwahi kuja huku Ngorongoro niliposikia kelele. Sipendi kwenda mahala bila majibu. Hunibebi kama hakuna majibu, na majibu yenyewe lazima yawe ya nini? Ya ukweli, kwa sababu nitadaiwa mbele ya Daktari Samia na nitadaiwa mbele ya Mungu wangu. Nisingependa niende mbele za Mungu nikumbushwe habari ya Ngorongoro nilihusika kutenda udhalimu na kuumiza wananchi. Hilo sitakubali. Na watu wengi wanapenda kutoa kauli bila kuyajua mambo. Ndio maana watu wasema hawana, toa kauli, toa kauli, toa kauli, toa kauli. Wapenda haki ni watu watulivu wanaotaka kujifunza na kusikiliza ili wachambue wajue ukweli na hatimaye wafanye yale ambayo wanatakiwa kufanya. Kwa sababu hizo, leo ninao furaha kubwa sana kuongozana na viongozi wangu hapa, na furaha yangu si tu kwa sababu nawafahamu uadilifu wao. Kakangu William Lukuvi alipokuwa mkuu wa mkoa, mimi nikiwa kijana nasoma, nilimwambia napenda staili yako ya uongozi, tena Dodoma hoteli. Profesa Kabudi huyu mbobezi wa sheria, mimi nilienda kuoa kwao, kwao ni mkwe wangu. Kwa hiyo nilitafuta familia angalau ziweza kunilea, nikawa kijana mwadilifu naweza kusimamia haki za watu. Rais Samia hakuna sababu ya kusema, kila mtu unajua jinsi ambavyo anawapenda na analipenda taifa lake, na mtu ambaye yuko tayari kumsikiliza mtu bila kujali kipato chake. Nimekuja nao wana ujumbe mzito. Tumemsikiliza profesa hapa, na muda si mrefu nitamkaribisha waziri wetu. Na mimi niwaambieni ndugu zangu wana Ngorongoro, yale yote yatakayosemwa na Mheshimiwa William Lukuvi, ambaye hapa anaonekana ni Lukuvi, lakini mimi ninamuona Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu atakayosema yote yatakuwa ni maelekezo ya mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Ninao matumaini makubwa ya kwamba yale yatakayosemwa, mimi kwa mamlaka yangu, hiyo ni kwenye kijiji, hiyo ni kwenye kata, hiyo ni kwenye tarafa, hiyo ni kwenye wilaya, hiyo kwenye ngazi ya mkoa, yoyote atakayechelewesha utekelezaji nitapiga nyundo, kwa kuwa haya ni maelekezo ya amiri jeshi mkuu. Na mwisho, ndugu zangu wana Ngorongoro, mmetuheshimisha sana kwa jambo moja la kuwa watulivu na wasikivu. Mmeleta heshima, uvumilivu wenu na utulivu wenu umeonyesha Tanzania na mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wa tofauti. Tangu siku ya kwanza ninampongeza sana rasi wangu na timu nzima wamefika hapa, na wapongeza madiwani, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mheshimiwa mbunge wetu. Walipofika hapa waliongea na nyinyi na nyinyi mkawa watulivu. Ndio maana leo tunajadili mambo yetu na magari yanaendelea kufanya nini hapo. Nastahili kuwapongezeni sana. Lakini katika pongezi hilo, RPC kwa watu wa Arusha, RPC wa Arusha na jeshi letu la polisi kwa ujumla, niliwaambia nendeni Ngorongoro mkalinde amani, asipigwe mtu, asikamatwe mtu, asisukumwe mtu kwa siku zote.
Na naomba watu wa kamera muonyeshe kule, mimi nitatoka mweusi.
Mikutano hapa kuna kata sio chini ya 7, 11. Kila diwani na mheshimiwa mbunge usimamie hili. Kila diwani aende kwenye kata yake afafanue huo ujumbe wa Mheshimiwa Rais Samia Hassan. Wananchi hawa waelezwe kwamba hakuna mtu aliyezuia haki ya kupiga kura. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza wapige kura kama wanavyopiga wananchi wengine. La pili, Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro ya vijiji na vitongoji ni ile ile. Lakini la tatu kubwa zaidi, mabango haya yana ujumbe mwingi sana na mengi yameshamfikia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo amenituma niseme kwamba ataandaa siku mahali na mahali ambapo atakutana na wawakilishi wa jamii ya Ngorongoro ili nyinyi wenyewe mkamwambie rais moja kwa moja. Kwa hiyo mkutano huo ataandaa yeye. Yeye atakutana na nyinyi kwa utaratibu ambao utaelekezwa na utaelezwa. Mkoa Bwana Makonda, hakikisha unasimamia uamuzi wa Mheshimiwa Rais na kwamba vijiji vilivyopo vinabaki vile vile. Mheshimiwa Makonda yuko mahali nafikiri. Siku ya kwenda kukutana na utaratibu wa kukutana na Mheshimiwa Rais utaelezwa na wote wananchi wa kata zote 11, mtaambiwa na mtashiriki katika kuamua nani mwakilishi wenu aende kusema nini kwa Mheshimiwa Rais. Hiyo ni fursa ameitoa Mheshimiwa Rais, lakini utaratibu utafuata. La mwisho, mkurugenzi wa Ngorongoro hapa, la mwisho aliyoagiza Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wanapata huduma mbalimbali kwenye mamlaka hii, lakini ziko baadhi ya huduma hazitolewi vizuri. Anayo habari kwamba kuna baadhi ya shule vyoo vyake vimeharibika, lakini nyinyi hamvishughulikii. Kuna baadhi ya shule maji hayatoki, kuna mashine zimeharibika, lakini nyinyi hamtengenezi. Kuna viongozi hapa wengine hata kwenye mageti wanapata tabu kupita. Kuna watu wana magari, kuna watu wana magari hapa, hao wenyeji wana magari yao, lakini wakati mwingine wanazuiliwa kupita baada ya saa 10:30. Sasa nakupa maelekezo haya, mkurugenzi wa Ngorongoro. Kwa kweli Mheshimiwa Samia anawapenda sana watu wake, tena inawezekana kuliko hata wewe. Kwa hiyo hapendi usumbufu wowote. Huduma za wanafunzi zinazotolewa zitolewe kikamilifu. Huduma za hospitali zinazotolewa lazima zitolewe kikamilifu.
Yembe makofi, yembe makofi. Yembe
Nataka mkuu wa mkoa uhakikishe kule kote ambako huduma zimesitishwa na zilikuwepo za kijamii zinarejeshwa, ili wananchi hapa wasipate shida ya kupata huduma za jamii.
Yembe makofi.
Zile choo zile ambazo wanafunzi sasa tunazo habari kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanakwenda kujisaidia vichakani, zijengwe na zirudishwe ili wanafunzi wajisaidie katika maeneo yao.
Yembe makofi, yembe makofi.
Kule kwenye shule ya sekondari ya wasichana tunayo habari kwamba kuna mashine imeharibika, wanafunzi wanakwenda kilomita kadhaa kuchota maji kwenye kisima. Na kupa siku 7 lazima ile mashine itengenezwe, wanafunzi wapate maji kwenye kisima.
Yembe makofi.
Na mkurugenzi, Baada ya mwezi huu kupita, nikisikia kuna choo imejaa eti wanafunzi wanajisaidia vichakani, hakuna vyoo, nadhani Mama Samia hatakusamehe, kwa sababu jambo hili limeshafika kwake. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesikiliza mabango yote haya. Kutokana na mabango haya ametutuma sisi tuje tuseme haya mambo manne makubwa.